Yes, habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa video hii hapa, nimekuja tena mbele yako. Mimi Drack MC na hii hapa ni Maisha ya Urusi inayokujia moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili. Mbele yako hapa niko na mwanafunzi mmojawapo ambaye anasoma hapa Urusi. Sijafahamu aidha ni kwa scholarship ama ni private student. Kwa hiyo nitaenda kumuuliza maswali kadhaa ambayo atatupatia majibu yeye mwenyewe. Bwana ndugu yangu, habari gani?
Habari nzuri, ndio.
Uko poa kabisa. Naona uko na vibe sana.
Kwa siku kama hii tumekutana, tunafurahi, kwa nini usiwe na vibe?
Yes. I say nimefurahi sana kuona tabasamu lako.
Eh, aha.
Naitwa Shadrack aka Drack MC. Unaweza ukatuambia labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Shedrack, naitwa Shedrack.
Ah. I say kwa mara ya kwanza nakutana tena na wajina.
Ehe, ndio.
Wajina. Mimi naitwa Shadrack na naitwa Shadrack.
Aha.
Twende kazi.
Kwa hiyo mimi naitwa Shedrack, nasoma chuo cha Mirea.
Ndio.
Mirea ni chuo cha teknolojia Urusi, kipo kama dakika kama 15 mbali hapa hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nasoma kwa scholarship.
I say mambo safi kabisa naona.
Mhm. Ndio.
Na scholarship ni hii ya serikali ya Urusi.
Ndio.
Ah.
Eh.
Lakini kuna watu wengine ambao wanakuwa na wasiwasi na hii hapa scholarship. Unaweza ukaambia kitu gani?
Kusema ukweli, mara ya kwanza nilivyosikia habari kuhusu hii scholarship, mimi mwenyewe nilidhani ni utani.
Yeah.
Ndio. Yaani ni fursa ambayo it's too good to be true, Waingereza wanasema.
Yeah.
Yaani ni nzuri kiasi kwamba huwezi amini, kwa sababu scholarship iko 100%, sisi tunalipa tu gharama za bweni na usafiri, mahitaji yetu, lakini kama masomo ni 100%, hatulipi chochote.
Yeah. Yeah. I say. Yeah. I say.
Ndio hivyo.
That is really nice.
Ndio.
Lakini unajua kwa mfano kama mimi nalipiwa ada 100%.
Aha. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini pia tunapewa gharama za kujikimu kwa maana ya hostel hatulipi.
Ndio. Aha.
Maanake tunapewa hela tuhamishe.
Ndio.
Na kwenye hiyo hela inabaki hela ya transport.
Aha. Aha.
Lakini pia sisi tunapewa chakula chuoni kwetu.
Aha.
Je, na kwenu ipo hivyo?
Sisi huwa tunapewa kiasi fulani.
Ndio.
Kiasi hicho kinaweza kulipia bweni, lakini kwa suala la transport haiwezi kutosha.
Ndio.
Lakini mimi naishi karibu na chuo.
Ndio.
Kwa hiyo kutembea ni kama dakika 10 natoka bweni naenda chuo. Kwa hiyo sihitaji hela ya transport.
Kwa hiyo wewe ni unapiga chamza eh?
Eh, ni mazoezi kwa ajili ya afya.
Aisee, safi sana. Kwenye event ya leo ni kitu gani ambacho umependezwa nacho sana kwenye event ya leo?
Mimi kitu ambacho nimependezwa nacho sana cha kwanza ni kukutana na Watanzania wenzangu, kwa sababu chuoni kwetu mimi ni Mtanzania peke yangu, na ndio.
Ndio. Ndio. Ah, peke yako?
Kwa hiyo kukutana na tukio kama hili ni tukio special sana, na nachopenda ni kwamba tunakutana huku, tunaweza tukawa hatufahamiani Tanzania, lakini tunafika hapa tunakutana, tunakuwa marafiki wa karibu, alafu tukirudi tumeshakuwa marafiki tayari.
I say. I say. Ndio. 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 Ya, ni kweli kabisa kama ambavyo tuko sisi.
Unaona? Ndio, ndio.
I say.
Eh, eh,
Maoni yako ni mazuri sana. Labda ni kitu gani ambacho unapenda kuambia, kwa sababu hapa tuna channel yetu inaitwa Maisha ya Urusi.
ehe, ndio, ndio, ndio.
Tunaelezea ujumla wa maisha ya Urusi kuanzia lifestyle, vyakula, vitu ambavyo tunapenda kuvitumia, tuna vitu gani tunavyopenda kuvispend, yani kwenye maisha yale ya kawaida ni general.
Mhm, mhm, ndio. Naweza nikasema kwamba maisha ya Urusi naweza kusema kwamba ni mazuri, ni mazuri, ni mazuri.
Ndio.
Kuna baadhi ya mambo ambayo tunapungukiwa sisi kama Watanzania, lakini kiujumla tunaweza tukasema kwamba you cannot complain.
Ndio. Ndio.
Unaona, huwezi kulalamika kwa sababu fursa tunayopewa hapa, kuna usalama,
Okay. Ndio. Ndio.
kuna upatikanaji wa kazi, elimu ni bora, unaona.
Ndio.
Yaani hii ni sehemu ambayo wewe kama kijana unaweza kutengeneza maisha yako, unaona.
Ndio.
Ndio, kwa mfano kama mimi sipangi kubaki hapa,
Ndio.
napanga kwamba nikimaliza niende nikaendeleze nchi yangu, lakini fursa kama hii ni fursa ambayo ni nzuri kabisa kwa kijana kutengeneza maisha yake.
Ndio. Of course.
Ndio.
I say ndugu yangu nimefurahishwa sana na maelezo yako.
Eh, mm, mm.
Unaonekana ni mzalendo wa kweli.
Mimi ni mzalendo sana, mimi ni mzalendo sana.
Una beji ya Tanzania? Nafikiri wakati mwingine tukikutana nitakupatia hizi ninazo hizi.
Sijaipata. Ehe. Ninahitaji. Lakini niliagiza kacha ya Tanzania.
Kacha natengeneza mimi.
Unatengeneza?
Ndio.
Ah,
Hizi pia hizi natengeneza mwenyewe, hizi cheni za shingo zote vya asili natengeneza.
kumbe, kumbe. Basi itabidi tuongee.
Itabidi unipigie simu.
Ah, sawa, sawa.
Basi kwa sababu tuko na watu wetu hapa ambao wanatutazama kupitia YouTube channel yetu Maisha ya Urusi.
Ehe, ehe, mhm, ndio.
Unapenda kuambia kitu gani kwa mtu ambaye anatazama video zetu kwa mara ya kwanza?
Mimi napenda kuambia kwamba Urusi ni nchi ambayo watu wengi hawafahamu kuhusu, unaona, na watu wengi wanafahamu kupitia Kupitia watu ambao hawaipendi Urusi.
Ndio. Ndio.
Unaona, yaani information nyingi wanayopata inatokana na watu wa magharibi ambao hawana malengo mazuri na Urusi.
Ndio.
Lakini sisi ambao tumeishuhudia Urusi na tunaishi Urusi, ni nchi nzuri kwa kijana anayetaka kutengeneza maisha yake.
Ndio. Na tunaiishi. Ndio.
Kama unataka elimu bora kwa bei rahisi na sehemu ambayo ni salama, basi Urusi ni sehemu yako.
I say. I say kaka, nimefurahi sana kufanya interview na wewe.
Mimi pia, mimi pia.
Najua tuna mambo mengi sana ya kuzungumza.
Tuna mambo mengi sana, tuna mambo mengi sana.
Mengi sana, na inabidi wakati mwingine tukutane ili tuweze kutengeneza content nyingine.
Ndio.
Bwana kaka, mimi nimefurahi sana, nashukuru sana kwa majibu yako na ukarimu wako.
Ndio. Ehe. Eh.
Labda nipende tu kuambia ndugu watazamaji, niko hapa na pacha wangu, naweza nikasema ni pacha wangu kwa sababu naitwa Shedrack na yeye anaitwa Shedrack.
Mhm. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo tumekutana wa jina.
Mm.
E bana, nakuomba usubscribe kwenye channel yetu hii hapa kama ndo mara yako ya kwanza kuona video zetu, lakini comment yako ni ya muhimu sana.
Mhm.
Usisahau kuclick like na kushare na rafiki yako ambaye anataka kufahamu kuhusiana na Urusi.
Ndio.
Karibu sana, hii ni Maisha ya Urusi. Tukutane Drack MC.
Subscribe.